Naam, umewadia wakati wa himizo kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye himizo letu, ikiwa basi ni mwezi ambapo tunashukuru tu Bwana kwa yote ambaye anazidi kututendea, ametupa amani, ametulinda, ametuhifadhi. Hivyo basi tumwambia tu Bwana asante. Naam, niruhusu basi moja kwa moja tuweze kuenenda pale katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza iko na 5 chapters only. Tuende katika hiyo chapter ya mwisho, chapter 5 verse 16 to verse 18, mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza, 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to verse 18. Naam, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wathesalonike pale kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba number 1, tufurahie siku zote. Alafu number 2, ombeni bila kukoma. Alafu number 3, shukuruni kwa kila jambo. Kwa hivyo mnapofurahi siku zote na kadhalika, yafaa mcrown it all katika kule kushukuru Mungu. Unafurahia yale amekutendea, unafurahia yale ambayo unahisi kwamba hajakutendea, lakini zaidi ya yote shukuru Mungu. Yani in all circumstances, hata mambo yawe mabaya, tunahitaji kushukuru Mungu. Tabia yetu wanadamu ni kwamba mara nyingi, na ni tabia yetu wengi wetu, kwamba huwa tunashukuru Mungu wakati mambo yako sawa, lakini mambo yakiwa si sawa tunaanza kulalamika. Tunaanza kuona Mungu ni kana kwamba Mungu ametusahau, ni kana kwamba Mungu ametuacha, ni kana kwamba, kwa hivyo tunaanza kuona mambo ni kama Mungu huyu hasikii maombi yetu. Kwa hivyo tunakuwa na mambo mengi tu. Lakini asubuhi leo nahisi kujuza mpendwa msikilizaji kwamba licha ya hayo yote ambayo unapitia, wahitaji kushukuru Mungu. Naongelesha wewe ambaye unasema, Victor, nishukuru Mungu juu ya nini? Niko hospitali nimelazwa, oh, niko, acha nikwambie, hata kama umelazwa bado uko hai. Ndipo ukisoma Biblia pia inasema kwamba heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Hata kama ni simba marara, hata kama ni the king of the jungle, kama hana uhai hana umuhimu. Kwa hivyo heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Na nakwambia asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, kwamba licha ya hali ambayo unapitia, mradi tu Mungu bado amekupa uhai, inamaanisha kwamba hajamalizana nawe. There is still a destiny for you. There is still a future for you. There is still a hope for you. Usikate tamaa. Kwa hivyo mradi ungali hai, mradi unaweza ukashukuru Mungu, mwambie Bwana asante in whichever way. Of course kwa wiki hii ama kwa kuanzia mwezi uanze, tumegusia mbinu kadhaa za kushukuru Mungu na tazidi kugusia, lakini itakuwa nagusia mambo ya kushukuru Mungu hapa na pale. Atafuata mpangilio fulani ndio angalau muda usitupate kabla tufike mahala fulani. Lakini kila ambacho nataka kujuza asubuhi ya leo kwamba in all circumstances, katika hali zote, ukisoma mstari wa 18 pale ambapo tumemalizia ni kwamba shukuruni kwa kila jambo. Na kwa Kiingereza inasema kwamba in everything give thanks. Kuna tafsiri inasema kwamba in all circumstances give thanks. Tushukuru Mungu, haijalishi ni yapi ambayo unapitia mpendwa msikilizaji. Labda umeonewa, labda unaona kwamba hapa niliona video moja ya binti mmoja ambaye hajaridhishwa sana na uchaguzi mkuu ambao umepita na hajafurahia, na akawa amerekodi video kwa TikTok, inaitwa TikTok pale, na anasema, anaongea vile ambavyo imemuudhi mpaka anasema why, anajiuliza pale, Wakenya kwa nini? Kwa nini hamkuchagua Raila Odinga? Alikuwa ni mfuasi wa Raila Odinga. Anajiuliza pale, ni kwa nini? Kwa nini mmemkataa? Anauliza pale. Of course ni machungu ambaye anayo moyoni, yeye ni mfuasi wake Raila Odinga. And of course hata kama Raila Odinga angechaguliwa, kuna mfuasi wake sasa president elect ambaye ni William Ruto, angefika mahali aseme why hamjachagua huyu ambaye basi ana champion mambo ya hustlers, mbona? Kwa hivyo kuna mwenye angekasirika. Lakini licha ya kukasirika hivyo na kadhalika, Biblia inatuamrisha kwamba we need to thank God in all circumstances. Uwe upande huu umefurahi ama upande huu umekasirika, na kama ingekuwa vice versa pia kuna mwingine angefurahi na mwingine angekasirika, lakini regardless of the circumstance you're going through, the Bible says that give thanks in everything.
Tunahitaji kumwambia tu Bwana asante katika kila jambo. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo wewe wapitia, mpendwa msikilizaji. Mwambie Bwana akusaidie. Piga moyo konde. Mwambie Bwana, ndio haya machungu nasikia, lakini ni wewe tu ambaye unaponya roho yangu. Ni wewe tu ambaye nakuhitaji. Mungu akapate kuponya roho yako, mpendwa msikilizaji. Mungu aponye moyo wako. Sijui ni lipi ambalo umepitia, sijui ni hali ipi, lakini Biblia inasema kwamba give thanks. Labda ulikuwa unajiuliza when should I give thanks? Then the right time to give thanks ni wakati unapitia hali yoyote, mambo mazuri ama mabaya. That is the right time to give thanks. Give thanks to the Lord, not because you've received ABCD, not because he has answered your prayer, not because ati umepata kila kitu kwa sawa. Maisha yako tambarare, hapana. Katika hali zozote zile, mpe Bwana shukurani. Mwambie Bwana nasema asante. Umefika mahali watoto wamegeuka, wamekuwa vile ambavyo hukutarajia, mwambie tu Bwana asante. Mzazi wako amekukataa, amesema huyu si mtoto wangu, umekuwa disowned, mwambie Bwana asante. Mchungaji wako ambaye ulitegemea, oh sijui mchungaji atasema pamoja nami mpaka mambo kimeumana, amekuacha. Hata marafiki wale wa dhati. Kisoma Mithali inaongea kuhusu my own familiar friend, yani anakutenga, anakuacha. Shukuru Mungu. Haijalishi kwa hali ipi, shukuru Mungu. Mwambie tu Bwana asante. Maana regardless of the situation that you are going through, mshukuru tu Bwana na atakutenda wema. Tumtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu. Kwa hivyo naposoma pale maandiko amesema kwamba in all circumstances, in everything, give thanks to the Lord. Kwa hivyo huenda unaona kwamba Mandala huelewi, huenda nisielewe hali ambayo unapitia, lakini kile ambacho najua ni kwamba katika hali zote tunahitaji tumshukuru Mungu. Kwa hivyo nawe pia mshukuru Mungu, usikate tamaa. Labda umevunjika moyo, labda uko sawa, labda hela hauna, biashara ilirudi chini, ndoa yako ina issues, usijali, shukuru Mungu, because God is in control. Mwambie Bwana asante kwa yote. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nakwambia kwa hakika tunahitaji kumwambia Bwana asante, maana bado yuko enzini, maana bado anashughulika. Haimbadilishi kivyovyote. Shida zako ambazo unapitia hazimbadilishi Mungu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na hivyo basi mpango ambao anao kwako haijabadilika, kwamba ana mawazo mazuri juu yako. He's planning good things kwa ajili yako. Kwa hivyo usikate tamaa, ni Mungu tu na anakuwazia mema. Kwa hivyo toka hapa asubuhi ya leo nakwambia he has good plans for you. Just appreciate him in all situations. Mwambie Bwana asante na atazidi kutendea, hata koma. He changes not. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.